Hapa ungekuwa kwenye kazi zako. Nani ambaye hana cha kufanya muda huu? Yaani hata kama huna cha kufanya bora ulale, na hali ya hewa inaruhusu kulala kabisa ukajifunika. Lakini madamu uko hapa, lipo jambo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Binafsi namtukuza Mungu sana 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 kupata neema na kibali cha kusimama mbele zenu. Mungu awabariki uongozi wote, kamati ya uinjilisti, umoja wanawake, viongozi, mwinjilisti na baraza la wazee. Ninamtukuza Mungu mno kwa sababu ninachojua wako watumishi wengi sana sana, lakini ile kwamba tu nimepata neema ya kuwepo, liko kusudi. Kiko kitu Mungu amekusudia. Angeweza kumtumia mtu mwingine yeyote, lakini amenipa nafasi mimi niweze kusimama mbele zenu watakatifu wake. Kwa majina kama mtumishi hapa alivyotaja, mimi ninaitwa Lydia Kagisa. Wengi wamenisikia TV Upendo kwenye kipindi cha maombi na maombezi kile cha saa 4 mpaka saa 3 mpaka saa 4 Alhamisi na Ijumaa, ambao wanaangaliaga wanakuwa hawajalala wananionaga, na kwenye Women Forum kwenye kipindi kinachohusu mambo ya wanawake kwenye TV, pamoja na kipindi cha maadili na malezi kila Jumamosi saa 2 mpaka saa 3 redio, na pia kwenye kipindi cha usiku wa shukrani kila Jumanne saa 4 mpaka saa 6 napokelewa na mchungaji Gibore usiku. Wengine tunakuwa na kipindi cha maswali ile saa 4 mpaka saa 5, wanaouliza maswali, wenye ushauri, wenye shuhuda, lakini kufundisha naanza saa 5 mpaka saa 6. Na pia kwenye Amka na Bwana, mama amesema hapa analalaga na redio. Kwenye Amka na Bwana ile saa 11, mtangazaji akimaliza tu ile maombi, neno unanisikia, sio mara zote, lakini utanisikia Lydia Kagisa kutoka ushirika wa Kinyerezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni wangapi leo ndio wananisikia? Ndio mara ya kwanza wananisikia? Amen. Basi kuanzia leo utanisikia tena. Utanisikia redioni, utanisikia huko kwenye mitandao, utanisikia. Na hata kama ukikosea tu kidogo kuandika, utaenda kwenye mtandao utakuta hiki ambacho tutakuwa tunafundishana hapa. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ninaitwa hivyo Lydia Kagisa, lakini mimi ninaitwa Mrs. Isaac John Mdigo. Mimi ni mke wa mume mmoja, watoto wengi sana, safari moja kwenda mbinguni. Amen. Kwa nini nasema safari moja kwenda mbinguni? Dunia tunayoishi ina mambo mengi, ina vitu vingi, lakini safari yetu tuliyo nayo mbinguni lazima kufika. Pamoja na makorokoro na kona tutakazokutana nazo za duniani, lakini hakikisha tunafika wapi? Kwa hiyo na wewe nikwambie, pamoja na yote unayoyaona, hakikisha unafika mbinguni. Haleluya. Hakikisha unatafuta kufika wapi? Mbinguni, kwa sababu tumeambiwa hapa tuna mji udumuo, hapa tunapita safari yetu, lazima tufike mbinguni. Kwa hiyo usije ukakaa kama mtu unayetakiwa kukaa hapa duniani. Sisi ni watu wa mbinguni, hapa tunapita. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, wanawake. Yaani nikiona mwanamke amekaa kama vile anasubiri hukumu, najisikia vibaya. Au wiki ametuambia tukitoka hapa tunaenda kuhukumiwa. Viongozi ndivyo mlivyotangazia kwamba baada ya semina kuna mahojiano ya maana naona kama vile au hali ya hewa hali ya hewa hii ya kumshukuru Mungu, kwa sababu tungekuwa na jua kali tungesema jamani joto sisi hapa, lakini hii Mungu ametuwekea hali ya utulivu fulani hivi ili anaposema na sisi tupate kumwelewa vizuri. Hebu mpigie tena Yesu makofi mengi, ukimshangilia mwanamke uliyepata neema na kibali ili upate chakula. Nasema neno la Mungu na likae kwa wingi kama ambavyo neno la uvumbuzi. Kwa hiyo anapoachilia chakula, Mungu anakiachilia ili kipate kutusaidia tusiangamie.
Pia makofi Mungu. Yaani hakuna sadaka ambayo unaweza ukamtolea Mungu ikawa maana zaidi ya tukuzo. Fedha ni zake. Yaani kila ulicho nacho hapo, kuanzia wigi lako, nywele yako, miwani, hereni ni vya Bwana. Kwa hiyo mfanyie Bwana kila hawezi kujifanyia, ili na wewe akufanyie kile ambacho huwezi kujifanyia. Na kile Mungu hawezi kujifanyia ni kujitukuza. Lakini wewe ukimtukuza, anasema hakika kuna mwanamke mahali fulani katambua kusudi la kuumbwa kwake. Hebu muongezee Yesu tena makofi mengi. Haleluya, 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 haleluya. Unajua kwa nini nakuhamasisha sana umpigie makofi? Nilikaa muda sana bila kuweza kunyanyua mikono yangu kupiga makofi. Nikajua umuhimu wa kumpigia Yesu makofi. Nikajua umuhimu wa kumpigia Yesu kigelegele. Nikajua umuhimu wa kusema tusimame tumpigie Bwana makofi. Nikajua thamani yake. Unajua ukiwa kitu unacho hujui thamani, lakini ukikipoteza unagundua thamani yake. Simlisikia mchungaji Metili alipata ajali? Basi alikuwa na mimi. Amen. Kwa hiyo ile miezi mitatu ya kukaa chini ukiwa umefungwa shingo, umefungwa mikono, umefungwa miguu, yaani huko tu kama boksi unafungwa pepa, hebu fikiri mwanamke, vuta picha. Ulishawahi kwenda toilet mwenyewe, unasaidiwa hapo hapo ulipo, unalishwa, unageuza. Hebu nisaidie tu kumwongezea Yesu makofi. Haleluya. Shangilie yeye peke yake. Mwaminifu anaweza. Wewe ukiwa na yaani unakaa hivi, ipo siku mimi nitaweza kupiga makofi mwenyewe. Ipo siku nitanyanyuka. Si unaiona alama sasa? Huwezi kuniona sana. Yaani Yesu fundi. Yesu ni fundi sana. Sana. Mtu akikwambia hayupo, uje nikwambie aliko. Na uje nikuonyeshe mahali alipo. Sikujua kama yuko siku. Kuna maaskari wale waliokuja kutusaidia. Mpaka sasa hivi wamekuwa marafiki, wanasema hivi nyinyi hatuelewi. Hakuna aliyekuwa anatarajia kwamba tutarudi tukiwa watu, kwamba majina yatakuja yameshabadilika. Lakini Yesu Kristo aliacha tuwepo ili hii siku kama ya leo niwepo na mimi hapa, tuweze kuelezana habari za ufalme, tuweze kuelezana habari za uzuri wake. Hapo unaponiona mimi nimeshonwa nyuzi zaidi ya 30 na kitu kuanzia utosi hadi jicho la mkono wa kulia. Nimeshonwa ndani, nimeshonwa nje hapa napopaa. Lakini mfinyanzi anaenda kila siku anafinyanga na umba kila siku. Huu mkono ulikunjwa kama upao. Hapa siwezi kufua nguo nzito, siwezi kusonga ugali ule wa kwetu wa Kisukuma ule. Siwezi kusonga. Mkono bado uko kwenye operation. Lakini ndio huu umeshika maiki unampigia Yesu injili. Na nilikwambia shetani kama ukielewa, maana mdomo upo hata kama mtakaa kwenye POP, Kristo nitamhubiri mpaka pointi yangu ya mwisho. Haleluya. Nilikunjwa kama yeye, pingili za mgongo zilipishana. Lakini ndio huyu amesimama eti. Mguu wa mfupa wangu wa kulia, ule mfupa mkubwa ulioshikilia kisigino ulienda kwenye vidole. Lakini ndio huu mguu unadundika. Kwa nikikwambia kumpe Yesu makofi, mpigie tu, mpigie tu. Kwa sababu kuna wakati unatamani kumtukuza Bwana unashindwa. Unatamani kumpigia vigelegele hauwezi. Wewe umempa nini Yesu kama? Yaani pamoja na kukunjwa kama hivi, aliyekuwa upande wangu alikuwa anaumwa mkono sana. Lakini Yesu anafinyanga. Yesu anafanya. Yaani unajua wakati natolewa KCMC narudishwa Dar. Mkojo ulinibana kutoka KCMC mpaka Dar es Salaam. Kila nikitaka kukojoa, yani najiuliza hivi niko nimefungwa pampers kwa hii. Yaani umebana lakini ile utoke. Yaani kweli kabisa yani nimefungwa pampers. Kama Mwenyekiti amesema ulifanya nini? Hicho ndicho atakachokuja nauliza. Na hiyo ndio salama ya sisi kuwepo hai leo. Kwa sababu tulipopata ajali tulitoka mwilini kabisa. Shingo na mzigo ninalielewa vizuri.
Swali nililouliza, Mungu leo ndio mwisho tumemaliza kazi. Ndugu, uko hapa kwa kazi. Haujaja kuonyesha urembo. Tuko kwenye kazi. Wanawake tuko kazini. Tumeitwa na Mungu kumtumikia Mungu. Na hatuko kwenye competition na mtu awaye yote. Tuko kwa ajili ya Bwana. Vita yetu sisi sio ya damu na nyama. Sisi tunapambana na shetani. Kwa hiyo ukiweza kumtumikia, siangalia mimi siendi kwamba wengine hawaji. Wamama wetu, mama ni wewe, Mungu anakuona wewe. Amen. Amen. Wamama wenyewe jamani wanakatisha tamaa. Yaani wewe ndio ulishakata tamaa wala sio wale. Ila ni wewe. Kwani kaka mwinjilisti,
Mwinjilisti, eti kwenye Biblia humo ulikosoma kuna sehemu Mungu amesema anatafuta watu? Anatafuta nani? Kwa hiyo wewe ni mtu kitu. Sasa unaposema siendi kwa sababu watu hawaji, wewe. Sifanyi kwa sababu watu hawafanyi, wapi? Au wewe ndio hujafanya? Wapendwa, mtumikie Mungu.
Amen.
Mtumikie Bwana.
Amen.
Mtumikie kwa nguvu zako. Unapoamua kumtumikia Mungu, mtumikie kwa bidii bila kuangalia kitu cha aina yoyote. Mabinti mpo? Mpo?
Tupo.
Nimefurahi sana kuwaona. Yaani nimefurahi sana kuwaona kwa sababu nyinyi tunawahitaji sana kuliko kipindi chochote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tutatambulishana sasa twende kwenye darasa. Somo tutakalo kuwa nalo, tutapata nafasi nzuri ya kuomba, lakini tupate kwanza darasa. Somo linasema mwanamke simamia nafasi ulizoaminiwa na Mungu. Simamia nafasi ulizoaminiwa na Mungu. Somo linasema mwanamke. Tunaona wadada hamna mahali pa kuandikia. Viongozi naomba wadada wawe na karatasi, yaani wawe na sehemu ya kuandika. Semina sio mkutano wa injili. Semina tunaongea mistari tutatoa mingi. Kwa hiyo mistari hiyo lazima na nyinyi muwe nayo. Kati yenu wawili mnajua kuandika? Mnajua kuandika?
Nyie ni wanawake. Hatujazungumzia wamama, tumezungumzia wanawake. Kwa hiyo na ninyi mkiwepo, sawa? Yaani hapa hatujazungumzia mama, tumezungumzia mwanamke. Amen. Mungu ametuamini kama wanawake, ametupa nafasi. Na Mungu anajua kupitia mwanamke kuna vitu ambavyo vitatokea. Kupitia mwanamke kuna ukamilishwaji wa jambo mahali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia, kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 9. Kitabu cha Yeremia sura ya 9. Yeremia 9. Yeremia sura ya 9, soma kuanzia mstari wa 17. Yeremia sura ya 9, tutasoma kuanzia mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi, fikirini ninyi, mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje na wafanye haraka na kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji.
Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyopekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa yameanguka makao yetu. Lakini lisikie neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe mabinti zenu kuomboleza, na kila mmoja na jirani yake kulia, kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia manyumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema fikirini ninyi mkawaite wanawake? Anajua kupitia mwanamke mauti inaweza kukomeshwa. Kupitia mwanamke mwenye hali ya ustadi na kuomboleza, mabaya yaliyokusudiwa hayatatokea. Uharibifu uliopangwa na ufalme wa giza hautatokea ikiwa kuna mwanamke amesimama kwenye nafasi yake na kuomboleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini anasema fikirini? Yaani mtafute namna ya kupata huyu mwanamke. Fikiri, kwa sababu hakuna njia nyingine yoyote hapa ya kutusaidia ili jambo lisitupate mpaka apatikane mwanamke. Mwanamke mwombolezaji. Wako wapi wanawake waombolezaji? Wako wapi? Kama anasema wafikiri, ina maana hawa wanawake wapo, lakini hawapo kwenye nafasi zao, hawajashtuka kujiuliza kwa nini hili jambo limetokea. Hawajashtuka mbona tunapita kwenye hii hali. Hawajashtuka kwa nini mabinti zetu siku hizi wamebadilishwa mpaka majina, wanaitwa machangudoa, wanaitwa makahaba. Wapo, lakini hawajashtuka kwa nini watoto tuliowazaa tukabeba mimba miezi 9 wanaitwa sijui mbwa mwitu, sijui panyarodi, sijui vibaka, sijui tenja. Ni kweli kuna mama wamama wangapi wana watoto? Yaani tuna watoto kabisa, tumesukuma. Tunao, sio? Yupi aliyeenda miezi 9 akabeba mimba miezi 9 akaambiwa ndani humo umebeba panya? Miezi 9 ukabeba mbwa. Yupo? Na yupo ambaye anatamani kuzaa mbwa? Yupo ambaye anatamani kuzaa kahaba? Yupo anayetamani kuzaa nini wanaitwa changudoa? Sasa kwa nini hayo majina yako na mwanamke hajashtuka? Akiwa anajua hakuna aliyebeba mimba miezi 9 akazaa mbwa. Lakini sisi kuna kundi tulikuwa tunasikia sio kwa mwitu, sio panyarodi, sijui nini, majina yote walikuwa wanaita. Hivi mnafikiri wale walidondoka tu kama mvua pwa au walibebwa mimba miezi 9 na wazazi wa wanawake kama sisi? Kama wamezaliwa na hayo mambo tunayasikia na hayo majina yako mpaka sasa hivi. Na mara nyingi mimi natoka studio usiku, nakutana na wadada barabarani, mpaka mimi ananiambia unaona wale nilifanya hata sioni, kwa sababu inauma, yaani inauma. Na sasa wadogo ndio waone gari linatoka huko, wanapotoka huko barabara, huko wanapokuwa wamejibanza kwenye kuta kutokeza barabarani kwa mikao. Ni kweli, ni kweli ndio tuliobebea mimba miezi 9. Ni kweli ndio tuliosukuma mpaka unafikiri roho inatoka au inabaki. Anasema fikirini mkawaite wanawake watakaotuombolezea kwa namna hii hatutaweza mpaka wapatikane wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa mpaka Mungu anasema waitwe, yaani itafutwe mazingira ya kuhakikisha wanawake wasambuliwe, kwa sababu Mungu Jua pasipo mwanamke hakuna kitakachotokea. Wakati anaumba, ameumba vitu vyote, akamuumba na mwanaume akatokeza, akaweka hapo wanyama wa kila aina. Adamu akaanza kuita majina, lakini alipoita majina, ilipofika wakati sasa akasema si vema, si vema, si vema mtu huyu awe peke yake. Ina maana kama si vema, sio salama, sio sawa. Asipokuwepo mwanamke hapa, hakuna usalama. Asipokuwepo mwanamke hapa, hakuna jambo litakalofanyika sawa sawa. Ndio maana si vema, si sawa, sio sawa sawa, sio sahihi. Lazima apatikane nani? Mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo basi, kuzimu itapambana na mwanamke kwa namna yoyote kuhakikisha huyu mwanamke akae kwenye nafasi, kwa sababu najua mwanamke si vema, sio sawa sawa sawa, sio sahihi. Hakuna utoshelevu kama mwanamke hayupo. Kwa hiyo ndio vita kubwa ya mwanamke alionayo kwenye mambo ya kanisa, kwenye mambo ya familia, kwenye mambo ya maisha yake ya kila siku. Kila siku ni mapambano, kwa sababu wewe ndio kamilifu wa kila kitu. Hili kanisa tusipokuwa na wanawake tukakuta wanaume peke yao, tutakuta na viti vingine vimepangwa kwenda kulia, vingine vimeenda kushoto, vingine si kwamba hawajapanga, wamepanga, lakini mwanamke anaona hapa hiki si sawa sawa, hiki kitakiwa kwenda hivi, hiki inatakiwa kuwekwa hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake. Na ndio maana hata katikati ya bustani ya Edeni vita haikuanzia kwa mwanaume, ilianzia kwa nani? Yaani hapa mimi naongea, napenda watu wanaochangamka, sio? Na wote tunajua, kwa hiyo wote kama tuna kidogo tuzungumze. Wengine naona wanaanza kuniombea zaidi hapa sasa hivi. Mimi msiniombee mapema, nafikiri viongozi hao walifanya utaratibu wa kuombea semina hii. Kwa hiyo sasa hivi jamani, mkiniombea sasa hivi hapa mnaniombea. Kuna watu wanaomba, naona siombe. Sasa hivi tusikilize, tuko darasani. Amen. Vita kwenye bustani ya Edeni ilianzia kwa nani? Akaenda akamfuata eti ndivyo Mungu alivyosema hivi, eti hivi kwani yule kiongozi mwenzako wewe unamuelewa? Si unaona kama vile anajipendekeza. Eti na kweli hata jana alitoa tangazo wakati mimi nilitakiwa nitoe. Kazi imeanza. Tunaanza show inaingia. Sisi tunaona mwenyekiti wa misioni injilisti habari za semina za wanawake ilikuwa inahusu nini? Wakati sisi ndio tulitakiwa tutangaze. Sisi ndio tulitakiwa tuwe mstari wa mbele. Sisi ndio viongozi wa kina mama. Mambo ya injilisti yameingiaje? Anatafuta nini? Vurugu. Anatafuta kuwavuruga, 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 kuwavuruga ili kile kinachotakiwa kutimizwa na mwanamke kisitimie. Kwa sababu alijua huyu mwanaume hata nikienda nikamkamata, kuna kichwa kule kitakaa kwenye kusudi, huyu mwanaume atavutwa haraka kurudishwa. Sasa bora kama ni gari nisihangaike na usukani, niende kwenye injini. Jipigie mwanamke kwa makofi, wewe ni injini. Haleluya. Mwanamke ni injini kwenye familia, ni injini kanisani, ni injini kazini uliko, wewe ni injini. Kwani injini ikiharibika gari usukani wanakuwa upo, si upo, lakini linaenda. Ndio maana alisema nini na injini, ili nione gari linakwenda ili au haliendi. Haleluya. Wanawake, Yesu asifiwe. Kwa hiyo Huyu ndio Eva. Eva akabugia tunda, akatoka hapa akampelekea na za moyo wake, za moyoni naye akapiga. Baada kumbe sivyo tulivyotakiwa kuwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukafikiri kuzimu inakuangalia kama unavyojiona. Unaweza ukajiona kama unayetembea kama vile watafadhali nipigie, kama mimi ambaye miguu imepigwa, lakini nataka nikwambie kuzimu inakuogopa kuliko kitu kingine chochote. Ili mwanaume awe kichwa sawasawa, wanasema ukiona baba anatembea kifua mbele, nyuma kuna mwanamke anayejielewa. Wewe mwanamke ukikaa kama vile unasubiri mkopo wa kausha damu, hatutakuelewa. Simama kama injini wa kuzalisha vitu vya ufalme, tuvione kanisani, tuvione nyumbani, tuvione mahali ulipo, wajue kuna mwanamke mjenzi mahali. Sinasikia huko mna mikopo sio inaitwa kausha damu. Mtakauka kweli? Ni nini kwanza hiyo? Maana hata juzi nimesikia siku kausha damu aingia bungeni. Ndio ilikuwa gumzo ya bunge. Kausha damu, kausha damu. Haleluya. Mwanamke unajielewa? Tunajielewa wanawake. Kwa hiyo usijiangalie tu kama kitu fulani hivi. Hivi ni wangapi ambao wanaangaliaga zile movie za kivita au wale mashushushu wakubwa huko kwenye nchi za wenzetu kule zilizoendelea, wanatumiaga wakina nani? Wakiwa wanalitafuta lijitu lililoshindikana sana, watamtumia nani? Na wanatumia tu kadaka, yaani kasampuli kama haka kabinti yake. Lakini hicho kifaa hapo kikija kitakwambia, hebu niambie, mtu akitaka kukufunga anatumia njia gani? Ananiambia ni kitu lenye tumbo liko huko, na ukitaka kunifunga mimi moja mbili tatu, haya ameisha hivyo. Haleluya, haleluya. Wewe jielewe mwanamke kwamba kuna mahali Mungu ameniamini, natakiwa na mimi kujielewa na kutembea katika hizo nafasi. Mungu siku akija anatuuliza, usiseme mimi unajua hata yule baba alikuwa mkorofi. Ndio, nilijua kwamba mkorofi na ndio maana nikakuwa. Pale kanisani najua tulikuwa wakubwa na watu walikuwa hawatoi michango. Nilikupeleka hapo makusudi, nilikuwa najua hizo hali zote, lakini nilikuamini nikakuweka hapo. Haleluya. Haleluya. Haleluya wanawake. Kwa hiyo kuzimu, usije ukakaa ukafikiri kuzimu inakuangalia au inakuonea huruma kama vile unavyojionea huruma. Hauna huruma. Unaonewaje huruma kwa mfano? Na ukitaka kujipima wewe ni wa namna gani? Fikiri umetoka kwenye ukoo wa kwenu, umeenda kuzama na mtu ambaye umekaa naye miaka 32, na unajiuliza wanawake wao tuna ujasiri wa sababu gani? Mtu ndio mmekutana, utakwenda na kwenda naye, mmekwenda. Lakini angalia kwa namna unavyoingia kwenye ile familia, macho yote ya ukoo mzima wanageuzia kumtazama huyu aliyeingia, wanasubiri majibu kutoka kwako wewe uliyeingia. Ndio maana Yesu anatuambia kwenye kile kitabu cha Yohana 15:16, sio wewe umechagua, ni mimi nimekuchagua, nimekuweka uende ukazae matunda. Kwenye mahali popote ulipo umewekwa na Bwana kwa kazi moja tu, kuzaa matunda. Iwe mvua iwe jua, matunda yatokee. Haijalishi ni magumu, vitatokea. Hadi zinaharibika, tutatafuta na sururu, lakini vinazaliwa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Yohana, wengine wanauliza Yohana 15. Ngoja niende hapo, sije nikutajie mstari hapa usiku. Yohana 15 mstari wa 16 anasema, si nyinyi mlionichagua, ni mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Kwa hiyo sio wewe umechagua kuwa mahali ulipo. Viongozi wa kina mama, ni yupi alisema naomba mimi nichague leo? Leo kina mama nani? Yupo. Sasa ukae ukijua, kwa kuwa Hata wewe kwamba uchaguliwe, ile kwamba tu umepata neema ya kuwa kiongozi, Mungu anasubiri matunda. Nani ambaye anajua kwamba mahali aliko kwenye familia aliyoko, mahali alipoolewa au alikozaliwa, anasema mimi kwa kweli nilikuwa najua nitazaliwa kwenye ukoo, na nilikuwa najua nitaolewa na yule chini wangu Sandoo, yaani nilikuwa najua, yaani huyu ndio nilikuwa nani. Nataka na uniambie wakati ule mpaka yule unakuja kumdondokea unasema yaani mimi huyu nitakwenda na wewe. Ulikuwa na wangapi nyuma huko wamepanga foleni? Kama tu ndio huyu alikuja ukasema ndio huyu na ndio huyo huyo peke yake, Mungu akubariki sana, nashukuru sana. Lakini huku nyuma huku nafikiri kulikuwa kadha wadada vile. Maana wale nataka nikuoe, si wanakuwa wengi. Hawa najua mimi nakupenda. Si niko mabinti mnatongozwa tongozwa. Ndio mnasema mnakataa nini? Mnatongozwa ndio. Kwani uongo? Kweli. Lakini mpaka unaamua huyu haikuchagulia nani? Na kuna makusudi Mungu akakupa huyu. Leo unaweza kusema hapo sasa nakuvuruga na makamasi yanatoka. Mimi ningejua labda ningeolewa na fulani bibi fulani. Yaani hata kama ungeenda kwa fulani bibi fulani ndio huko umetoka kabisa na makamasi. Haleluya. Haleluya wanawake. Haleluya. Ili ujue kwamba kila mahali ulipo uko kwa kusudi na Mungu anakuweka kwa makusudi. Si tunajua habari za Esther, sio? Mimi ninachotaka kusema, hata kama Biblia inatuambia kwamba Esther alikuwa ni mzuri kwa uso, si kwamba alikuwa mrembo kuliko wasichana wote. Okay, basi tukubali alikuwa mrembo, lakini kumbuka ni mtumwa. Leo hii tuwe na rais mwanaume tusikie anaoa mtumwa, yani labda mkimbizi, aache mabinti zetu tulio wazaa wazaliwa, tusikie sio ameoa, kwa sababu tunajua tunawapataga wale wakimbizi kutoka nchi jirani, amechukua huko. Sio maswali ya kujiuliza kwamba hivi kweli ina maana kama wewe rais unataka kuchukua wa nchi jirani, ina maana na nchi nzima umeichukua. Sasa na huyu anachukuliwa kwenda kwa mfalme, anaenda anakuwa mke wa mfalme. Wasichana wengi wamepita, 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 wamepita. Mfalme anauliza, jamani, hakuna huko? Anasema hakuna, pita. Alipopita Esther akasema huyu, yaani huyu hapa, hata kama bado kuna wengine, naomba huo msafara usitishwe, mimi akili ishadondokea hapa. Ndio maana nimesema sio wewe umechagua kuwepo au hata kuwepo hapa kwenye huu mtaa, sio wewe. Mungu ndiye ameamua uwepo hapa na masababu za kuamini. Yaani leo unaweza usione picha ya kuamini leo huko hapa, lakini wakati ukifika utaelewa kwa nini.
Amen.
Anasema sio nyinyi mlionichagua, ni mimi nimewachagua mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Sasa Esther anaingia kwa mfalme, anaitwa mke wa mfalme. Si tunajua habari zake? Okay. Mara waraka unapita, wanatakiwa Wayahudi wote wafanyaje? Wauawe. Esther yuko kwa mfalme, anakuja na visingizio. Mjomba kaishaona huko watu tunakufa, kaishatoka na majibu, kaenda kalala nje. Wanamwambia mke wa mfalme, angalia mjomba wako vile anakufanana. Anasema nenda mkamuulize kuna shida gani. Naenda akasema mwambieni kuna habari hii hapa na waraka huu hapa na hela zishalipwa, ni kwamba tu. Alijibu kitu gani? Esther alichokijibu ambacho wanawake wengi tunacho. Anasema unajua ni siku 30. Sina habari na mfalme. Hivi nataka nikuulize mwanamke, siku 30 huna habari na mume yupo amesafiri ghafla bin vuu. Na tunasema nitajijua lenyewe. Kwani mimi na shida gani? Shakula shalala. Sawa, kula lala, lakini hakupelekwa kula lakini ulikuwa unakula. Hukupelekwa.
Kitanda kwenu kipo, ukiacha wewe ni kizuri kuliko hicho unacholalia hapo. Kuna agenda. Haleluya. Kuna kazi ya msingi, na anakuja kutuambia nenda mkamwambie hata watumwa, hata watu wote wanajua hakuna anayeweza kuingia kwa mfalme bila kunyoshewa fimbo. Nataka nikuulize mwanamke mwenzangu, wewe ni yeyote au unajielewa? Unajikusanyia na wewe kama pilau, mchele mmoja na mavitu kibao, ili mradi tu unaitwa pilau. Nataka nikueleze mwanamke, ujitambue, huwezi kujifananisha na kitu kingine huko nje. Hata kama kuna wanawake wana mashepu kama maboksi huko nyuma wamefunga kontena za China, sio kama wao. Wewe you are so special. Yaani wewe ni wa pekee. Huwezi kuwa kama wao. Yaani wafungaji hata makontena yote ya mizigo inayotoka China yako kwa mtu mmoja. Sikiliza. Huwezi kusema watu wote wanajua, wewe si yeyote. Ile kwamba Mungu amekupa dhamana ya kuwepo mahali, unatembea kifua mbele, hata kama sura haisomeki, kile kilichoko ndani yangu kinasomeka. Haleluya. Kilichoko ndani yangu kinasomeka, na ndio maana Bwana ameniweka hapo. Usijifananishe. Watu wote wanajua kwamba hakuna anayeweza kwenda kwa mfalme bila wewe. Ni watu wote au wewe ni wewe? Kwa kweli siku hizi ya mambo yako hivyo kwao, sio kwako. Yako vile huko, sio wewe. Kazini si mambo magumu, ni magumu huko, sio kwangu. Mimi Mungu ameniweka, na kama ameniweka ameniamini. Yaani hawezi kukuweka mahali kama hana uhakika na wewe. Mara nyingi sisi ndio tunamwangushaga Mungu, ila Mungu hajawahi kutuangusha. Haleluya. Sisi ndio tunaomwangusha kwenye nafasi mbalimbali ambazo Mungu anatuweka, sisi ndio tunamwangusha. Lakini huwa namfurahia Esther, pamoja na kwamba alijijumulisha moja kwa moja, akajiona naye ni miongoni mwa watumwa na wafanyakazi wa mfalme, akasema mtu yeyote. Kwa nini ujiite yeyote? Yaani wewe ni yeyote. Yaani naona hapana, hapana, mimi si yeyote, kwa sababu hata kama ndio hivyo tunasikia sisi tuna nyumba ndogo, si nyumba gani, nyumba ngapi, nyumba ngapi, ile kwamba mimi ndio niko ndani ya, na nilisimama madhabahuni nikasema kifo kitutenganishe, ninachojua mimi sio kama yule, mimi ni mimi. Haijalishi kule nje wanasema nini, mimi natafuta kujua Mungu anasema nini na kwa nini ameniweka. Kile Mungu ameniwekea ndicho nitakachokomaa nacho. Haleluya. Haleluya wanawake. Mjomba akatuma ujumbe, anaambia nendeni mwambie. Hivi nani angejua kukujia ufalme kwa wakati kama huu? Kuna wanawake hapa mmeona makorokocho kwenye familia, mmeona makorokocho kwenye mahali penu pa kazi, mnaona vitu haviendi mahali pa kanisa, mahali mliko, yaani mpo tu, kile unachokiona hakiko sawa ndiyo sababu ya Mungu kukuweka hapo. Haleluya. Kuna mwanamke hajanielewa. Nasema hivi, mara nyingi, kwa mfano sisi tuliolewa, unafikiri nimeenda kwenye ndoa kwa sababu ya vigelegele tu, makofi na shangwe, kila siku itakuwa Krismasi, kila siku ni Pasaka, kila siku maua tu yanapita yanameremeta. Tuko kazini. Hiyo amina sio ya Yesu, sio ya kwako mwenyewe. Nasema hivi, mabinti ambao mjaolewa, usiseme maana siku hizi mna mabinti wananijia, mimi nataka wa hivi, mwenye hivi, mwenye hivi, mwenye hivi. Kwa vyovyote vile, ile Mungu atakayekupa anakutuma kazini. Mabinti mna kauli, siku mimi nikiolewa nipumzike. Hakuna mapumziko. Amen.
Waulize mama zenu kama wako kwenye likizo. Hakuna nini? Mapumziko. Kule ni kazini. Tunaenda wapi? Kazini. Siku moja tukaenda shamba la muhogo. Tuliona huko tukachimba, tulikuwa kuna vitu tunapanda. Kwa tuliporudi jioni wote tumechoka, yaani hakuna anayemtazama mwenzake akaelewa hii ndio sura yenyewe tia au imebadilika. Yaani tuko hoi. Mwenzako alipofika alienda moja kwa moja bafuni. Akarudi akalala. Mimi sijaenda kuoga, na tena chai hamna kweli. Anayekuuliza chai hamna, mlikuwa wote huko mnasulubika, mmerudi nyote mmechoka, lakini anauliza chai. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwa vyovyote vile umechoka, lakini unasimama kwenye kazi yako, lazima chai ipikwe, niangalie watoto wametoka shule, homework zimefanyika, na uniform ziko wapi, ziko hapa. Ndio nirudi na mimi niseme Baba nakushukuru kwa sababu siku ya leo umeenda sawa sawa. Tuko kazini. Anamwambia mjomba, nani angelijua ukujia ufalme kwa wakati kama huu? Mungu hakukuleta kwa sababu ulikuwa unastahili kuwepo kwa mfalme. Mungu hakukuleta hapa kwa sababu ulikuwa mzuri sana. Ili uingie kwenye hiyo familia uliolewa, si kwamba huyo baba alikosa wasichana wengine, lakini Mungu kwa kila akakuweka hapo kwa sababu anajua kuna siku ataanza kukuonyesha kwa nini amekuingiza kwenye hiyo familia. Ataanza kukuonyesha kwa nini uko kwenye huu mtaa unaposali. Ataanza kukuonyesha kwa nini unafanya kazi hiyo unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Esther alipogundua kosa lake akasema, nendeni mwambie watu wote wafunge kwa ajili yake. Kwa nini hakusema wafunge kwa ajili ya yule mfalme naye muogopa kwenda kwake bila taarifa? Mfunge kwa ajili yake. Kwa hiyo shida ni nini? Ndio maana nasema itambue nafasi yako na uisimamie sawasawa hiyo nafasi ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo shida sio hayo mengine unayoyaona, ni wewe. Amen. Kosa sio hao nao wanyoshea vidole, ni mimi. Laiti ningelijua kwamba mimi ni nani, sio yeyote, kuna vitu visingepita. Laiti ningejijua kwamba mimi ni nani kwenye hii nafasi, kuna watu wasingeharibiwa. Na ndio maana akasema fikirini muwaite wanawake. Kwa hiyo kumbe kupitia mimi kuna mauti hazitaingia hapa, hazitakatiza. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 7. Pale tu tunasomaga kile kipengele kimoja tu, kile cha wanaume waishi na wake zao kwa akili, basi tunaimbaga huo wimbo. Lakini anataka kutudhihirishia kwamba sisi ni warithi pamoja na neema ya uzima. Huyu mahali alipo mwanamke lazima tuone uzima. Haleluya. Mahali popote atakapokuwepo mwanamke tunatakiwa kuona nini? Uzima. Na ndio maana akasema si vema, sio sawasawa, sio sahihi. Lazima hapa apatikane mwanamke huyo ambaye ni mrithi pamoja na neema ya uzima. Uzima ambao Bwana ameweka ndani yako, ameachilia vitu ndani yako ambavyo unatakiwa kuviachilia mahali kila mahali utakapokuwa, ndio mwenye jicho la kuona sawasawa. Mwanaume ni kichwa, lakini kichwa hakiwezi kwenda peke yake. Kichwa kiendi chenyewe. Okay, kichwa kina mawazo, kina mipango. Ili mipango itekelezeke, inamhitaji mwanamke. Haleluya. Inamhitaji nani? Mimi huwa nasemaga hivi, katika kupendelewa wanawake Mungu ametupendelea sana. Jipigie tu makofi, hata kama hujajielewa na hujajiona. Wanawake tumependelewa. Kwani mwanaume kama mwanaume huyu ana uwezo wa kuzaa hata kabla ulimwengu haujapinduka kichwa chini miguu juu na ukaanza kujibadilisha na maumbile na nini na nini wanaotesha na wataka kuzaa, ana uwezo wa kuzaa? Saizi. Okay, mwanaume ni mbegu, lakini mbegu niliyo nayo hii ya mahindi, ya maharage, ya karanga, kama sina ardhi ya kupandia yenye udongo mzuri, nitapata Mimi ni nani na nafanya nini? Nipo sawasawa au nipo tu na mimi najiangalia kama wao? Wengine wote wakiona kushinda, wako sioni kushindwa. Amen. Yaani wengine wote wafeli, lakini mwanamke utakiwa kufeli, kuwaza kufeli, kwa sababu kufeli kwako unamfelisha Mungu. Amen. Yaani wewe ukifeli inasababisha kusudi la Mungu lifeli, lifeli, mkakati wa Mungu usitokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili hapa tukute siku pamebadilika, lazima wanawake wakae kwenye nafasi yao sasa. Fikiri ukawaite wanawake watakaoomba kiasi kwamba hapa tunataka kuona mabadiliko. Simaanishi kwamba wanaume waombe, wanaomba, lakini matumbo ya uzazi yako kwa kina nani? Kwa hiyo kama matumbo ya kuzaa yako kwa kina mama, wamama wana kitu cha kuwatamia mpaka kitu kikatotolewa kikatokea. Haleluya. Haleluya wanawake. Haleluya wamama wa nguvu. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kujua kwamba mimi ni nani na natakiwa kufanya nini na kwa wakati gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kweli mimi yale majibu ya Esther huwa yananikera ya kwamba watu wote, mimi sio wale, ni mimi. Na ndio maana nimeuliza hata ninyi, wakati ule mnataka kuolewa ambao mmeolewa, haukuwa na huyo tu, kuna wengi walikuwa wanakuja, lakini Mungu akakupa huyo. Hata yeye hivyo hivyo alikuwa na wengi anawaona, lakini akakuchagua wewe. Kama alikuchagua wewe akakuweka hapo, sio wale, ni wewe. Wewe ni special kwa kusudi la Mungu. Haleluya. Haleluya wa mama. Na mara nyingi tunajikuta sisi wenyewe tunajitoa kwenye nafasi. Yaani sisi nafasi ni ya kwako na wewe unakuwa wayo kwamba watu wote wanajua, watumwa wote wanajua. Yaani wewe unajitoa mwenyewe, unajiengua mwenyewe kwenye hiyo nafasi. Unapoteza nafasi yako, unapoteza heshima yako, unapoteza kibali chako kwa namna wewe ambavyo unajiweka na kwa namna unavyojiona. Biblia inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukijiona wewe kutokuweza, ina maana hauwezi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hiyo mistari utasoma kitabu cha Esther sura ya 4. Tunaweza tukawa wanawake wengi kama hivi. Nimesema wanawake sisi ndio huwa tunajitoa kwenye nafasi. Tukawa wanawake wengi kama hapa tulivyo, lakini wanaotambua nafasi zao au wanaojitambua ni wachache. Wanaojitambua ni wachache. Tunakuwa na huo msemo wa Esther, mtu yeyote, mtu yeyote, sisi si yeyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeandika kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 10 kuendelea hapo, utasoma mwenyewe, na hiyo Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Mimi sasa hivi nasoma kitabu cha Waebrania 12. Kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 28. Anasema hivi: basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na muwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza pamoja na unyenyekevu na kicho, maana Mungu wetu ni moto ulao. Nimesema sisi ambao tukishajielewa kwenye nafasi zetu lazima tumzalie Mungu matunda, lakini tusipojitambua kukaa kwenye hizo nafasi ambazo Mungu ametupa, tutamfelisha Mungu au tutaufelisha mradi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi na wewe ni mradi wa Mungu, na hakuna anayeanzisha mradi. Ni wangapi hapa wanafanya biashara hata kama ni ya karanga? Amen. Kuna aliyeanzisha kwa lengo la kupata hasara, yaani nifungue tu hii biashara, lakini hata kama hela ikipotelea huko basi yupo. Kila mtu anaanzisha kitu akiwa na lengo la kwamba hii biashara itakuwa, itaongezeka, itastawi, si ndio? Ndivyo alivyo na Mungu. Mahali anapotuweka sisi ni mradi wake. Kama ni mradi wake, anataka kuona matokeo, anataka kuona mabadiliko. Tumepokea neema, tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa nini sisi tunakaa hivyo kama watu wasiojielewa? Haleluya. Bwana asifiwe. Wanawake, Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kujitambua wewe ni nani na Mungu amekuweka kwa ajili ya kufanya kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Tito sura ya 2. Na unatakiwa kujitambua, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya yote tumesoma hapa mstari wa kwanza mpaka wa 5. Unatuhusu sisi wamama, wanawake, sisi wamama kuwafundisha pia hawa mabinti zetu sisi. Lakini sasa swali la kujiuliza, sisi watu tumekuwa wanawake ambao mabinti zetu hawa hawaoni vya kujifunza kwetu. Haleluya. Hawaoni cha kujifunza. Kama mtu mwingine, kuna mahali nilikuwa nikakutana na mama mmoja anajaribisha nguo. Akamwambia muuzaji, akaniambia nitolee mie nguo. Nikamuuliza hiyo nguo ya nani, akasema ya kwangu. Sasa nikimwangalia na mwili mkubwa hata sioni mwenye mwili kama. Na kale kanguo labda kakuvaa kama ya kwangu. Sasa nikamuuliza ni ya kwako? Akasema wewe ndugu yangu, nyie mpaka mnaruka mpaka mmepitiliza. Mimi umri hauendi nyuma, unaenda mbele. Nisipovaa sasa hivi nitavaa nini? Sasa wakikukuta na wewe umevaa migongo iko wazi, wakikukuta umevaa hivyo vya kuvaa ndani ya gauni vimevalika nje ndio tunatembea, watajifunza nini hawa? Tutawaonya nini? Tutawaelekeza nini? Siku moja tulikuwa tunaona kwenye kongamano, tukawa tunaombea vijana, Mtakatifu akanipa mzigo sana kuomba kwa ajili ya mabinti sana, lakini usiku Roho Mtakatifu akawa ananifunulia tu vitu, akaniambia sisi tunaomba kwa ajili ya mabinti, lakini na mabinti wanauliza yuko wapi mama anayeweza kunieleza yaliyo yanayonisibu. Hawatuoni kwa sababu hayo yote tuliyosoma hapa hatuna. Watakuja tuwafundishe nini? Ndio sisi wanatukuta tunadaka kwenye mabodaboda huko tunafanya visivyojulikana. Tunawafundisha nini? Hawa tulio nao nyumbani mwetu, wao tu ni wale wanapita, ni tuliozaa wenyewe, ni ndugu zetu, wanajifunza nini kwetu? Anasema wazee wa kike, wazee sio uzee mvi hapo, sio wazee bibi kushika mkongojo. Ile kadri unapojaza maarifa ndani yako, kwa namna umepata maarifa ya Mungu, kuna vitu vingi vya kufundisha. Wewe unaitwa mzee kwa sababu kuna vitu unavijua ambavyo wengine hawajui. Sasa wewe una nini? Au wajifunze, au sisi tukutazame tuone kitu cha kujifunza kwako. Anasema tusipofanya hayo tunasababisha jina la Mungu linatukana. Sasa muulize mwenzako, wewe ni mtukanisha jina la Yesu au unaliheshimisha? Muulize tu, kwa nini unamuogopa? Muulize, analiheshimisha jina la Bwana au analitukanisha? Maana nasema ili jina la Bwana lisitukanwe. Haleluya, haleluya wanawake, ili jina la Bwana lisitukanwe. Wapendwa wake zenu, fanya kazi nyumbani mwenu, kuwa wasafi, wanyenyekevu. Sasa hivi sisi ndio walevi wa kupitiliza, tunaenda kwenye masherehe na wanaangalia.
Mpaka unajiuliza hivi hawa wasichana, watoto, wa mama. Mpaka tunaona mabinti wa umri huo wamekaa tu wametulia kwa ndani, lakini waangalie kuanzia kwangu kwenda juu, kila mziki upigwao wamo. Tunalitukanisha jina la Yesu wanawake. Na mtu anakwambia umri unaenda, nisipofanya nitafanya nini? Ndivyo tulivyoitiwa, ndivyo Mungu anataka tuwe, ndivyo Mungu anataka tufanye hayo. Sisi ndivyo wanawake ambao tunatakiwa kujifunza kwao, wakina Sara waliokuwa wanyenyekevu mpaka wakawaita waume zao Bwana. Ndivyo tulivyo sisi. Tunavaa vinguo mpaka tunawapelekea watu mpaka wanaunga mabanda ambao walikuwa hawataki kuunga. Mabando wanaunga bando. Maana simu ikiwa haina bando iko hapo. Minara haifanyi kazi ya Airtel ya Tigo. Lakini mtu anasema hapana, nina uharaka hapa, nishaona kuna mazingira natakiwa niliunge. Haleluya. Tunakuja tena, wengine tunakuja sasa basi, wengine wanabeba hapo barabarani, wengine wanakuja navyo kanisani. Mtu anakaa hapa, unatuletea na kitenge, kitambaa na unafunika nini? Hata tu tuone matangazo ya Airtel na Voda na Zantel, tuyaone ndivyo ulivyotaka. Wanaokuwa madhabahuni tusiwatie unajisi. Kwani wao macho vipofu? Wanaona nao ni watu. Na kama wao wanaogopa kuambia, niache niwaambie, labda nyie kwenu hamna, sisi huko kwetu wapo, huko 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 huko. Vaa vizuri, pendeza mama. Nguo za bichi msituletee kanisani kabisa, mama yangu. Na kitu ambacho labda kama hamjui, wanaokuwa wamesimama hapo, labda tuna mwinjilisti mwanaume, naye ni binadamu, ndio ni mtu kama ulivyo wewe, mtu naye ni mtu. Hao wazee wa kanisa ndio wanapita hapa, wanakuta vyombo, ni binadamu, wana miili, wana utashi nao. Kwa tusiwatie majaribuni, tuwaokoe na yule mwovu. Haleluya. Hivi nataka niwaulize maswali. Ndio yuko hapo anaimba liturujia, maana tunaimba tunaenda mbele tunageuka. Anakuta huko anakuta tangazo la Airtel la kwanza. Akigeuka hivi anakuta Zantel. Akienda hivi anakuta Vodacom. Hivi huyo ni mtu kweli? Matangazo tu ndio yanakuja. Ataimba liturujia au ataanza kuimba Vodacom Zantel? Tubadilike wanawake. Tubadilike wanawake. Tuwe wastahili, wanyenyekevu. Yaani najua heshima yako inaanzia namna gani unavyojiweka. Amen. Ili tukuheshimu ni namna gani unavyojiweka. Mabinti, ili usiwe chochote na wa yeyote, jiangalie unavyojiweka. Amen. Ili uwe wewe kama wewe na Mungu akuletee special wa kwako aliyekusudia. Huwa mna msemo huu, mkisikia miruzi haijapita mnaanza kama kujikwatua, mnaanza kama kufanyaje, mnaanza kutafuta na majina gani sijui, mnatafuta na mjiko, mnachanganya kwenye sabuni ya unga na jiki, mnajikwatua ili muonekane barabarani. Sikiliza nikwambie, kwa namna ulivyoumbwa kama Daudi anasema, nimeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kupendeza, nafsi yangu yajua sana. Yaani wewe ni mzuri kuliko kitu chochote, kwa sababu ilimgharimu Yesu kwenda msalabani kwa ajili yako. Usijikwatue, usijivuruge, usijiharibu. Wewe ni mzuri. Miruzi mingi wanasema inapotezaga. Kwa hiyo hivyo miruzi sio kwamba unapendwa. Amen. Si kwamba wanakupenda wenye miruzi mingi.
Yaani kaa kwa namna ambavyo hata wakiwa wamepanga foleni 10 wanatafuta hivi tunamwanzia wapi? Yaani kama utakuwa adimu kiasi kwamba atakaye kuja unajua hakika huyu ndiye, maana mpaka amejitoa kwanza, huyu ni wa Bwana. Lakini ukitupalia nani vile tafadhali nipigie, utapigiwa na kila mtu, wataiuka bado wa kila sampuli, lakini sio wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Nini Naomi anamwambia Rutu kwenye kile kitabu cha Rutu 3, anasema hivi, vaa vizuri, paka mafuta upendeze, lakini usijionyeshe kwake mtu huyo. Vaa vizuri binti, pendeza, yani uwe wewe, kaa vizuri, usijipeleke. Kuna binti mmoja tulipishana naye, nilikuwa na wanangu. Mimi Mungu amenibariki na watoto wa kike wanne. Nauona ufalme. Haleluya. Wanamwambia baba yao hongera mingi kwa kuzaa hela. Kwa hiyo azisubiri hela zije. Sana mamangu yatakuja. Nilikuwa nikamwambia mimi kama tunaenda nienda nawafundisha, naonyesha. Haya, umeona yule kabinti kakatopita kamebana tunataka hapa kuna ambao wametoka Mwanza kule ambapo kuna wachungaji wengi wanaochunga ng'ombe. Si wanaenda na vyakula wamefunga kwenye nini? Hasa hata kule kwetu Bukoba kule wanafunga kwenye jani la migomba, kanafungwa kabinti kamejiweka kwa password kisawasawa. Anapita kwa barabara. Sasa wakikoa anageuka haraka kama ameitwa ndio. Anawatengenezea mazingira aone kama kuitwa sio kupendwa. Kuitwa itwa tu na kila mtu. Hivi wewe sio yeyote, ndio maana nimetoka kusema kwa kwako yuko na Mungu amekuandaa maalum kwa ajili yako. Msiwe kama maparachichi. Unaposema maparachichi inamaanisha nini? Maparachichi gengeni, sisi tunakulaga maparachichi. Na ni tunda zuri sana. Mimi nalipenda kwa kweli. Lakini sijawahi kuona naenda gengeni akachukua tu akaweka kwenye kikapu akasema nimechukua manne yako, utaligusa la kwanza uliminye. Unakuta limeiva si kwa sababu limekomaa hiyo, limebonyezwa bonyezwa. Mabinti msikubali kubonyezwa bonyezwa. Jiwekee watu mwenyewe, wewe jiweke kama epo. Sijawahi kusikia epo limeshuka bei, sijawahi kusikia limeminywa, haiminywaji. Kama ni 1000 ni 1000, chukua. Utaki nenda, atakuja atakayelitaka atalichukua kwa wakati. Haleluya. Msijiweke kwa sampuli ya kwa mangi, jiweke kwa namna ya supermarket. Supermarket hakunaga discussion ya bei. Bei itakayoikuta ni ile ile, ni mimi nikiona kwenye kitoto changu, naenda kwa cashier. Nikiweka hapo wala hakuna mazungumzo. Atanipa tu kirisiti na nipa hela naondoka. Ndivyo tulivyo mabinti, jiweke value mwenyewe na Bwana kwa namna utakavyojigrade ndivyo na Bwana atakavyokupa wa kwako. Haleluya. Haleluya. Haleluya mabinti. Wewe umejielewa, mimi sio maparachichi. Wala sio sagua sagua. Kila mtu anapitisha mkono wa 200 300 400 300 1000, hakuna. Simama na Bwana, mwamini Mungu, mpende Mungu kwa nguvu zako zote, uwe sawasawa na waraka wa kwanza wa Timotheo. Anasema sura ya 4 mstari wa 12, muwe na mwenendo mzuri, mienendo yenu iwe mizuri, muwe wanyenyekevu, yaani muonekane kwamba tabia zenu zina ushuhuda. Amen. Naomi anamwambia mtu, anasema watu wote huku watajua wewe ni mwanamke mwema. Huko sisi tunatambulikaje? Wanawake wa sampuli ipi? Mabinti wakija vijana, mimi nawaambia mabinti na baadhi ya kwa mabinti ambao nakwenda naambia msinipe kazi ya kuwaelezea, maana wanakuja hivi, mama, Binti pale. Sasa anasubiri asikie na mwelezeaje. Sasa watu wote wawe na maelezo mazuri kwa ajili yenu. Hata sisi wanawake, wabinti wawe na uwezo wa kuja kusema nikiwa na mama huyu na mgeuza ni mama yangu wa kunilea, ana kitu ameona ambacho kupitia mama huyu anajua kwa kweli kwa namna ninavyomuona huyu mama nitaweza kuvuka. Mimi na mabinti ni wakubwa hata wengine wananiambia ikibidi hata tupige viboko, lakini tunataka kunyooka. Haleluya. Mama, utawezaje kumwambia binti hizi nguo unazovaa sio nzuri wakati wewe mwenyewe ndio ulizovaa? Utawezaje kumwambia usiwe unatukana wakati wewe mtaani tunakujua? Maneno yanapishana. Utawezaje kumwambia binti kwamba wewe una tabia njema wakati wewe mama tunakuona unapishana mpaka kwenye vilabu vya pombe? Tubadilike kwa sababu tumeaminiwa na Bwana. Amen. Tumeaminiwa na Mungu, amewekeza vitu vingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mabinti, mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Kuna namna ambavyo Mungu ameweka nafasi zile ambazo ameziweka ndani yetu zinatutofautisha. Nafasi aliyopewa mwanaume na aliyopewa mwanamke ni tofauti. Hayo maswali ya Mungu kwenye bustani ya Edeni ndio huwa yananipa kujua kwamba kila mmoja na namna ambavyo Mungu amemweka. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, kile kitabu cha Mwanzo sura ya 3, wakati Mungu ameenda kwenye bustani ya Edeni kama kawaida yake, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, alimuuliza Adam, tuweze tunajua ile swali, alimuulizaje? Alimuulizaje Adam? Mbona kama tuna mashaka, ina maana hapa wamama wote. Tukitoka hapa tutamuuliza mwinjilisti au anawazuiaga leo Bible study. Lakini kwa namna nilivyomuona hawezi kutuzuia, atatamani hata tulale hapa tukeshe kabisa. Alimuulizaje Mungu Adamu? Alimuulizaje kwenye bustani? Maana ilikuwa ni kawaida ya Mungu kwenda shamba kwenye bustani kukutana na watu wake ambao aliowaweka. Aliulizaje? Adamu, hivi Adamu hakuwepo? Ila kwa nini alimuuliza uko wapi? Ali hakumkuta kwenye nafasi aliyomweka. Nani ananiambia swali aliyoulizwa mwanamke? Nani ambaye ataniambia? Hebu tuongee kwa sauti. Turudie Adamu, swali la Adamu. Adamu aliulizwa? Na mwanamke? Na wengine hawajajua. Hiyo Mwanzo 3 mstari wa 13, naomba mnisomee. Mwanzo 3 mstari wa 13. Usome tu kwa sauti.
Tena
Alisema ni nini? Kwa hiyo hawezi kumwambia ni nini hili ulilolifanya kama hakuna kitu alichotakiwa kufanya. Amen. Asingemuuliza hilo swali kwamba ni nini hili ulilolifanya kama hakuna sababu ya huyu mwanamke kuwepo mahali hapo. Napenda majibu yaliyojibu mwanamke mwenzetu. Alisema nyoka ni nyoka. Sasa nataka nikuulize swali mwanamke mwenzangu hapa. Vita yako na ulifinya mama mkwe na Vita inatokaga wapi? Wanawake tumebadilisha usemi. Tumejikuta siku hizi tunaeleza madhaifu nyumbani mwetu, tunaongea habari za mume, tunaongea, yaani tunaeleza kweli kweli, yaani hata ambao hutakiwa kuyajua unayajua, lakini tumesahau kwamba sisi Hatuna vita na wifi, sisi tuna vita na shetani tu. Ndiye aliyefanya nini? Kwa hiyo anayetakiwa kusema yote hayo ambayo unayasema ni mwanaume. Kama hujui, mwanaume hakusema nyoka, alisema ni huyu. Kwa hiyo hata tukikuta mwanaume amelala nje ya ndoa, atasema ni mwanamke. Tukikuta haleti matumizi nyumbani, atasema ni mwanamke. Laiti huyu mwanamke angekaa sawasawa, mimi nisingelala nje. Laiti huyu mwanamke angefanya hiki, mimi nisingekuwa hivi. Kwa hiyo kesi yako wewe siyo ya mtu, ni ya wewe na shetani. Kwa hiyo punguza story. Punguza story, ingia kazini. Punguza movie, kaa kwenye neno la Bwana. Mwingi ametufungulia neno la Mungu na likae kwa wingi ndani mwetu. Likikaa litatusaidia, maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kama lina nguvu, linaweza kugawanya mafuta na maji, na linaweza kuyafungua hata mafumbo ya mioyo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, baba, mwanamke mwenzangu, punguza story. Haleluya. Punguza story. Tunakaa kwenye movie mpaka saa 7 za usiku. Akilala nje atasema ni huyu mwanamke analala kitandani, analala kwenye movie. Na ni kweli, wewe unafanya nini kwenye movie? Anacheka dada. Ni kweli, unafanya nini kwenye movie? Anaenda kwenye mpira, anarudi saa 10 asubuhi. Naona wewe anasema ni mwanamke. Wewe ukiwa kwenye movie, mbona anakuoga peke yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya wamama wangu. Haleluya wamama wa Yesu Kristo. Kwa hiyo tumejigundua kwamba sisi ni sisi. Sasa ndio maana nimetaka hayo niyasome wenyewe hapo. Majibu ya mwanamke mwenzetu na maneno yanayoulizwa, mwanaume anaulizwa uko wapi? Ina maana hauko kwenye nafasi yako, na ukutaka siku zote kukupa maelekezo kama kichwa cha familia. Sasa nimekuja sikuoni. Lakini mwanamke, ni nini hiki ulichokifanya? Kwa sababu wewe ndio umekuwa sababu ya hili kutoka nilipotaka nikuje. Kwa hiyo mapungufu yote tutakayoyakuta wanawake ni sisi. Hapo tu mimi naishiwa pozi. Ni sisi, sio mwingine. Nasemaga ukinyosha vidole vilivyojiangalia kwangu vingapi? Vingi. Kwa hiyo shida sio hiyo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tusizungumze kama wanaume walivyojibu. Mwanaume yeye alijibu ni huyu mwanamke uliyenipa, lakini mwanamke alisema ni nyoka amenidanganya. Kwa hiyo vita yetu sisi sio ya damu na nyama. Vita yetu sisi tunapambana na shetani usiku na mchana. Na ndio maana alisema mwanamke atamkanyaga kichwa na nyoka, lakini nyoka afanyaje? Kwani alisema mwanaume? Kwa sasa wewe wao wanaopambana nao wale unaoshughulika nao hao wako nje wa kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaelewa kwanza? Haleluya. Haleluya, mama wa Yesu. Jambo la kwanza, tumepewa nafasi ya usaidizi. Tumepewa nafasi. Ndio maana nimesema Mungu asingemuuliza mwanaume au kumuuliza mwanamke kwamba ni nini hiki umefanya, kama anajua akumpa agizo, yani akumpa nafasi au akumpa agizo kwamba utafanya kitu fulani, kwa sababu hili swali linakuja kwenye Mwanzo 3, lakini hii nafasi ya usaidizi tunaikuta kwenye Mwanzo 2. Amen. Tunaikuta kwenye Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwenye Biblia asome haraka.
Bwana Mungu akasema, si vyema awe mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Nitamfanyia msaidizi wa kufanyaje? Wa kufanana naye. Kwa hiyo mimi, wewe ni msaidizi.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mimi na wewe ni wasaidizi. Tupo kwa ajili ya kusaidia kusudi la Mungu aliyolibebesha ndani ya mwanaume. Amen. Sasa ndio maana nauliza, ni nini hiki ulichokifanya? Kwa sababu wewe nimekuleta hapa ili uhakikishe kusudi lako ndani ya huyu mtu linakamilika. Sasa mbona wewe ndio umekuwa sababu ya kuchokonoa ili kusudi lisikamilike? Mbona ndio wewe umekuwa mlango wa kuharibu sasa? Hiki ulichokifanya sicho ulichotakiwa kukifanya. Amen. Hapa mtaani ulipo, hayo unayofanya sio ulichotakiwa kufanya. Na ndio maana nimesema kama hapa mko viongozi, lakini hapa unaweza kuanza kutafunana nyinyi, sicho ambacho Mungu anataka mfanye. Amen. Kwa sababu shetani kazi yake ni moja, huwa anakuja anadondosha wazo. Ndio maana nimetolea mfano. Huyu mama hapa mniambie ni mwenyekiti wa misioni, sio? Nyinyi ndio viongozi wa kina mama. Lakini hapa shetani anaweza kuja na wazo akasema, sasa huyu ni misioni na mwinjilisti kwenye mtaa. Habari za wanawake zinatuhusu sisi. Yeye kaingiaje? Kwa nini anatangaze? Kwa nini asimame pale mbele? Hii nafasi ni ya kwetu. Na ni kweli tena hata wiki ile alitoa tangazo ambalo inatuhusu sisi. Mmeanza. Yaani ligi imeanza. Kilichotakiwa kufanyika katika umoja wenu nyinyi kati ya umoja wa wanawake na uongozi wa misioni na uinjilisti hakitafanyika kwa sababu tayari ameshakuja, ameshaingia, anahitaji kuhakikisha anawavuruga. Amekuweka uwe msaidizi, unamsaidia nini? Sisi tunafikiria tumekuja kuwasaidia wanaume kufua nguo, kupika, kwani hawana mikono? Sisi tumeitwa kusaidia kusudi la Mungu. Mahali popote tulipo cha Bwana mpaka kikamilike. Ndio maana nasema fikirini mkawaita wanawake, hakuna namna yoyote cha kwamba kitatokea kama kufua. Amen. Kwa hiyo tunasaidia sisi kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasaidia kufanyaje? Kwenye kusudi la Mungu, hata kazini, ofisini, mlioajiriwa, mnaofanya biashara. Mungu anasema sasa mimi nafanya biashara. Kusudi la Mungu hapa nanisaidiaje? Kwenye hiyo biashara unayoifanya, uifanye wewe peke yako. Sina watu wengi wanafanya. Mungu anatafuta afunuliwe kupitia hiyo biashara uliyofanya. Kwenye huu mfumo, wewe ni labda nyinyi mnasafiri mnaenda China au mwendi China mna maduka, lakini wako watu wanafanya biashara, wana maduka, wanatumia nguvu za giza. Sasa kupitia wewe aliyekupa neema ya kufanya biashara kama hiyo, watu waache nguvu za giza wamjue Mungu. Amen. Haleluya. Ndio msaidizi. Ninakuja kama ambavyo anasema kwenye kitabu cha Petro tulishakiandika sura ya 3 ule mstari wa 7. Sisi ni warithi pamoja na neema ya uzima. Ile nafasi aliyonayo Roho Mtakatifu ndiyo nafasi aliyonayo mwanamke. Kama Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kufunua vitu vya ufalme na kuachilia nguvu, hiyo kitu, hizo chembechembe ziko ndani ya mwanamke kuhakikisha vitu vinazaliwa. Maana Roho alipotulia juu ya uso wa maji, wakasema kiwe kikawa. Sasa sisi warithi pamoja na neema na uzima, hiyo neema iliyoko ndani ya mwanamke ninahakikisha kuleta vitu vya ufalme mahali popote tutakapokuwa. Nimeingia kwenye familia hawaelewani, wao ni ugomvi tu, ni ugomvi tu. Sijatumwa mimi mle kwenda kuwasambaratisha, nimetumwa kuwakusanya, kuwarudisha kwa Bwana. Furaha, yaani mpaka waanze kusema kwa kweli toka kaka alipooa, yaani nyumba yetu imekuwa na amani. Ndio sababu Mungu alikupeleka. Haleluya, haleluya wanawake. Nafasi nyingine, mjenzi. Mjenzi, kitabu cha Mithali sura ya 14. Neno la Mungu linasemaje? Mithali 14 inasemaje? Mstari wa kwanza. Hatuna Biblia.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kila nani? Mwanamke aliye na hekima atajenga kwa mikono na kubomoa atabomoa. Kumbe hakuna atakayenisaidia kubomoa, ni mimi mwenyewe. Sasa unajenga nini? Wewe unajengaje? Bwana Yesu asifiwe. Unajengaje ile nyumba yako? Tunajenga sisi wenyewe, lakini tumekuwa wabomoaji, tumekuwa wabomoaji wa midomo, tunaongea redio zikasome, tunabomoa nyumba zetu sisi wenyewe. Mwenye hekima atajenga. Amen. Ni kweli unaweza kusema mbona mtumishi, tumewekwa kuwa wajenzi. Tutajenga kwa ufalme wa Mungu, tutajenga familia zetu, tutahakikisha vitu vya kimungu vinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, tumbo la uzazi ni nafasi. Tumbo la uzazi. Kwamba huko unarudi nyumbani, ukae nyumbani mpaka siku ya kipindi. Hebu tumshukuru endelee kushikilia. Mbona walioharibika nao watoto wa kwetu sisi. Na anakuja mwenyewe atuhadisie, anakuhadisia kufanya ushtuki. Kumbe huku mpaka tumbo linatetemeka. Wapendwa, tusisubiri uharibike tu ndipo tumtafute Mungu. Tujifunze kwa mwanamke mwenzetu basi. Ana amepata mtoto Samueli wa pekee kabisa, akampeleka kanisani, akaenda na ng'ombe, kaenda na chupa ya divai, akaenda na efa moja ya unga, akampeleka madhabahuni. Ninachopenda ile Samueli wa kwanza 1 mstari wa 28, na maneno yake haya ndio huwa nayapenda na kila siku natamani yatamke kwa watu wangu, kwamba huyu atamwabudu Mungu hapa siku zote za maisha yake. Kwa hiyo amempeleka kwa Bwana na sadaka, akasindikiza na maneno kwamba huyu hatatoka kwenye mikono ya Mungu siku zote atakazokuwa hai atamwabudu Mungu. Ina maana hataenda kuabudu miungu mingine, huyu hatabadilishwa, atahakikisha anamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wanawake, haleluya. Tumefika namba ngapi ambayo nasema? Okay. Nafasi nyingine, mwombaji. Mwombaji hiyo tumeshaizungumza sana, sitaisema tena. Yeremia 9:17. Yeremia 9:17. Nafasi nyingine, mlinzi. Mlinzi, Yeremia 31 mstari wa 22. Anasema Mungu anasema hata mimi nitatangatanga binti Sayuni. Mungu amefanya jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda. Naomba tutamke, mwanamke atamlinda, mwanamke atamlinda. Nasikia sentensi mbili tofauti. Mwanamke atamlinda, mwanamke atamlinda. Nimesikia sentensi mbili tofauti. Kuna waliosema mwanamke atamlinda mumewe, mwingine amesema mwanamke atamlinda mwanaume. Sentensi ipi ni sahihi? Safi. Biblia haijasema mwanamke atamlinda mumewe. Biblia inasema mwanamke atamlinda mwanaume. Kwa hiyo mwanaume yeyote analindwa na mwanamke. Mlisikia mabinti? Nyinyi ni walinzi wa wanaume. Ndio tunarudi kwenye umefanya nini hiki? Sicho
Tunaharibiwa kwa kufanya kwa kusikia. Wanaume wanaharibika kwa kufanya kwa kuona. Kwa hiyo kumlinda huyo anayeharibika kwa kuona nani? Ndio maana nimesema msivalie mavazi ya tafadhali Biblia. Tusiwasaidie kuunga mafurushi ambayo walikuwa hawana mpango wa kuunga. Tusiwasaidie kufanya vitu ambavyo walikuwa na mpango wa kuvifanya. Tusinajisi nafsi zao wakati ambao hawatakiwa kunajisika. Amen. Sisi ni walinzi wa kusudi la Mungu mahali popote tunapotakiwa kuwa. Mabinti, hauwezi kuniambia nimeanguka, huyu ndiye amesababisha, ikiwa wewe ndio ulikubali. Ukitongozwa kama hujakubali utakubali. Vitapita kwenye mwanaume havipiti. Kwani mpaka niruhusu mwenyewe, sio? Kwa hiyo sasa nyinyi ndio walinzi wa kuwalinda wasianguke na tusiingie dhambini. Amen. Kwa sisi ni walinzi, nitamlinda kaka, nitamlinda mjomba, nitamlinda nani, nitamlinda mwanaume wa aina yoyote, ili kwamba kusudi la Mungu lisiharibike. Mimi ndio wa kulinda. Haleluya. Haleluya wanawake. Sisi ndio walinzi. Je, tunalinda kwa njia gani? Siku hizi wengine tunalinda kwa kuchunguza simu, tunalinda kwa kusema sema sana, tunalinda kwa namna nyingi tunazolinda. Lakini ulinzi wa namna hiyo haujawahi kusaidia kitu zaidi ya kuleta migogoro ya familia isiyoisha. Kwa sababu tumesema mwanamke alitusaidia kupata majibu kule, akasema ni huyu nyoka amefanya nini? Amenidanganya. Kwa hiyo kumbe vita yangu mimi sitapambana na mwanaume. Mimi nitakachopambana nacho ni huyu aliyenidanganya. Ndio maana Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 mpaka 12 anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uwezo wa nguvu zake. Kwa maana kushindana kwetu sisi sio damu na nyama. Hivi umekuja kwako unaleta chochote, sio mimi nitakukalia kona. Nikishakuwa nikikaa kwenye kona nikasugua magoti, kesho utarudi kwako, pumzie la. Tunataka kurelax. Amen. Mama Mungu ataimani, mama ni wewe kusikiliza imeandikwa. Tamwacha achana baba yake na mama yake. Sisi ni wa kuwapatana. Kazi ya kuwapatana na kijana wako ilisha, shauri ishamaliza kazi, niachie mimi niliyechukua hii tena. Nikamilishe mpaka ufalme wa Mungu utakapokuja. Haleluya. Wewe ushamaliza, umenitengenezea jambo liko hapa. Kwa hiyo wewe cha kwako mama umefanya nini? Umenimalizia, niachie kutenda ili niendelee mpaka kieleweke. Haleluya. Haleluya. Hebu tusipambane huko mwingine. Tusizubae huko. Oh, bwana, sijui nini. Siku hizi ameingia kwa kahaba. Sikiliza, kaenda ndio. Sijakataa, mwacha ameenda, mwacha aende. Kwani Biblia inasema nini? Kahaba ni sawa na shimo refu. Ninachojua hiki kitu ninachokiona hapa hakiko hapa, kiko kwenye shimo. Kazi yangu ni moja, aliyeingia kwenye shimo lazima nitafute kamba ya kumvuta, nitakuvuta tu, utatoka. Yaani utake usitake utatoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeyote ambaye anajua kwamba kuna namna fulani ameingia mtu yeyote, tutawavuta kwa jina la Yesu Kristo na kuwatoa. Maneno yao kama sega na sala matano. Nasema hivi, tunachafuria ile kile tunachokiongea na kaka kimtoto. Ziba hizo njia, anasemaje hapo kwani nani? Amesema hivi, nitaziba njia zake kwa senyenge za miiba, ataitafuta njia yake hataiona, mpaka atakaposema nitamrudia mpenzi wangu wa kwanza, kwa sababu hali yangu ya sasa ni mbaya, ile ya kwanza ilikuwa njema. Hata kama amekwenda, nitaziba njia hataiona, atasema narudi kwa mke wangu, maana afadhali nilipokuwa nyumbani kwangu. Atarudi kwake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Haleluya. Haleluya wanawake. Hawa mambo kusoma huo mstari. Hosea 2:7 anasema ziba hizo njia kwa senyenge za miiba ya damu ya Yesu Kristo. Akaenda akarudi tu mwenyewe. Hosea 2:7.
Jasiri hata kunipigia simu ukanitukana. Na akaipata hata hiyo namba ya simu, hata huko kunipigia. Kama huo uso haujatangazwa mavi. Pia amesema nini? Tunavyovisema viko kwenye Biblia. Maana Biblia inasema nyuso zenu zitapakwa mavi. Sasa mimi nasubiri nini kwani kwa mfano wa shilingi ngapi? Si muda tu kutamka kwa maneno ya kinywa changu. Haleluya. Kwa maneno ya kinywa changu. Kwani mpaka huyo mtu akija nyumbani network hazikamati, unafikiri huwa wanapata nini? Basi na mimi nitasema minara ya fedha yote nadhani itagoma. Ila tu itabaki makao makuu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Mungu anakusubiri wewe kama mwamuzi wa hatima mahali. Mungu anakusubiri kuona kitu kinatokea. Mungu anasubiri aone mabadiliko kwenye ukoo uliopo. Mungu anakusubiri wewe kuona hiyo familia inakwenda. Hii ngoja niongee polepole mnisikie. Mungu alinipa mume mbaya. Alikuwa anakunywa pombe mpaka wanauliza hivi huyu humu ndani kuna TDA yuko humu au nini? Lakini ilikuwa gumzo kwamba Wahaya tuna dawa. Haya si wachezee. Lakini nataka nikwambie, nilikuwa nasemesha mpaka soksi. Nilikuwa nasemesha mpaka nguo za ndani. Nilikuwa nasemesha mpaka maji ya kunywa. Yaani vyote vinageuka, ni watumishi wa Mungu vyote. Nyinyi mtatumika pamoja na mimi. Yaani hata leo ulipo kubali kunywa maji haya, sikia, huu mwili hautapokea pombe tena. Kafika mahali nasema sasa Mungu, sikupe tu kaadhabu kidogo hivi. Lakini kwamba atapika mpaka ajisahau. Akaanza kutapika mpaka amepoteza network. Na mimi najifanya kama simuoni. Yaani alinihusu. Halafu kichwa kinaniuma. Nitafutie sijui kama uje uniwekee mimi naenda na kusemesha maji maji leo hii na kubadilisha na kuwa moto. Ninapodumbukiza hii kanga nitakapoipachika kwenye kichwa moto ukauke. Yaani unaweka anasema sasa ndo nasikia moto na fikia mimi naambia safi sana Mungu ongeza tena. Ikafika mahali akanyoosha mikono mwenyewe. Akasema sasa imetosha. Amen. Kwa hiyo kumbe ni mimi. Ni mimi, sio yeye, ni mimi. Moyo wa mfalme ukaa katika mkono wa Bwana, kama mfereji wa maji huongoza popote apendapo. Unataka wapi? Unaongoza wapi? Unasema nini? Kwa nini unalialia? Mungu hajawahi kujibu machozi. Mungu anatoa, yaani anataka maelekezo. Wapi unataka? Unataka afanye nini? Wote aliowaponya alikuwa anauliza unataka nikufanyie nini? Kile unataka kufanyie wewe mwambie, atafanya. Haleluya. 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 Anasema hivi, moyo wa mlewe umwamini. Bado mnalalamika. Ndio basi tunaishi kwa matumaini. Tunakaa tu kwa sababu ya watoto. Sasa tutafanyaje? Hivyo vya kukaa kwa sababu ya watoto basi vilishapitwa na wakati. Lazima tukae kwa mapendo na kwa raha na kwa amani. Hata akiwa nje aseme nimechelewa, lazima nirudi nyumbani niwahi mke wangu. Awe na kiu na shauku ya kumwona mke wake. Sio tunaishi kwa matumaini, hapana. Hatutaishi kwa matumaini tena. Moyo wa mmeo mwamini. Lazima mume wako akuamini tena. Lazima mume ajivunie wewe tena, kama alivyokuwa akikuamini toka mwanzo mpaka anakuchumbia na kuita majina mazuri mazuri. Hata sasa inawezekana tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, haleluya. Natamani tuende mbele za Mungu tuombe, pamoja na kwamba vitu vya kufundisha vingi, lakini muda tuna dakika chache sana. Tunatoa nini ya watoto wetu? Natamani tuombe kwa ajili ya watoto wetu. Hivi vyote nilikuwa nimeviandikia kina nani sijui mkono. Haleluya. Mwili na nyama anaanza kunaye kumwagilia moyo. Anatoka kwenye kumwagilia moyo naye anapata kumsaidia kula hela zilizopitiliza. Lakini vilianzia wapi?
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kabla hajawa nao alikuwa mzuri. Kuna waliobadilisha. Sasa tunaambiwa kwenye kitabu cha Wakorintho, tokeni kati yao mkatengwe nao. Kazi ya kuwatenga ni mimi na wewe, lazima tuwatenge kwenye ulimwengu wa roho. Watoto wetu, marafiki walio nao wanamata, ndio wanaowabadilisha na wao tabia. Wengine sio marafiki, anayekupenda na anayekuchukia mama humjui. Mama, mtoto wako ana akili nzuri, amefanya vizuri, ni wewe kushukuru Roho Mtakatifu, sio matangazo ya tangazo la 13 la mwinjilisti. Kwani unajua mimi nakuambia hivi? Nataka sasa niwaambie, mimi nitawachelewesha lakini na nitaona. Nyie mlioweka masaa ya saa 8 mimi sijui. Mimi nilikuwa najua mpaka jioni. Kuelekea. Haleluya. Hivyo vyema. Nataka niwaambie, anayekuchukia mjue na anayekuwazia mabaya mjue. Ni mimi rafiki yako. Ndio maana Daudi anasema, yaani ni wewe mtu wa jirani yangu, rafiki yangu. Nilikuja kesi zikaenda. Nikawa kutolewa huko na kurudishwa nyumbani kwa mama, napelekwa. Mama yangu aliangalia waganga wote, nafikiri labda kanda ya ziwa, lakini hakuna kilicholeta matokeo kwangu. Kafika mahali nikamwambia mama, acha nife kama Mungu ameruhusu nife. Nilikuwa na nguvu za kupigana kiasi cha kutosha. Nafungwa kamba mikono na miguu. Kwa wakati mwingine unapoona tunahubiri kama vichaa, si kwamba ni leo, yaani tuna mahali tuna hasira na shetani. Amen. Yaani kuna mahali tuna hasira na shetani. Na ndio maana nilimwambia ni madam na hii umeniingiza mpaka kuzimu, nimechungulia, nimechomoka. Andika maumivu sana. Kwa hiyo ninapofungwa, yaani kuna hali fulani nilikuwa naisikia, mtu akinitazama anagundua kwamba hapa kumekucha. Na ninanenepa na umuka, niko hivi. Nikianza kusikia harufu fulani, sio mama wote ni wapishi. Ukiwa unaosha kuku, ukimchinja kuku unaosha, unasikia ile shombo ile. Kwa nikianza kusikia ile shombo, nguvu zinanijaa, nakuwa nina nguvu. Hata waje wanaume wangapi nitapiga. Kwa sasa kimbembe wakiniona kama vile wananiotea kwa nyuma, wananikamata, wananifunga. Kwa hivyo hawakuishi hivyo, kwa kufungwa mikono na miguu. Kwa hiyo nakueleza, ninachokueleza ninamaanisha mwanao mjue wewe na Roho wako Mtakatifu. Mungu amempa akili ni kwa utukufu wake, sio matangazo. Nashangaa sana mnaopostiki matokeo ya watoto wenu status. Yesu asomagi status. Yesu haingiagi Facebook. Yesu anasubiri moyo wa shukrani wa kujua kwamba yeye aliyetupa akili na maarifa ndiye aliyemfanikisha mtoto huyo. Naongea ndugu zangu. Sasa ona shetani alivyo, ikatengeneza mazingira ya ndugu zangu mimi kuniacha, kunikataa. Ninajifanyisha sitaki shule. Ndio kauli shetani aliyoitengeneza. Siku moja nikwambie dada zangu, nakuwa nasikia mtumishi mmoja anaitwa, ni wangapi wanajua kwa mzee Salu ni Malapa Babi. Na kila kitu nikatapika mpaka biskuti zilizopotelea kama kwenye mapacha, mpaka zile tambi zikatapikwa, mpaka sababu ni nini? Ninapokwambia mtolee mwanao sadaka usicheze. Toa, Mungu hana shida na hela. Juu ya maisha yangu lisilokupendeza, ninaomba unirehemu, naomba unisamehe. Mimi mwanamke uliyeninunua kwa damu yako ya Agano Jipya, ukaniweka, ukanipa nafasi mbalimbali ili nikuwakilishe. Sijasimama kama ulivyonikusudia. Ee Bwana Yesu, ninaomba toba, ninaomba rehema. Umeniweka kama mradi wako ili nikuzalie matunda na matunda yapate kukaa. Lakini Bwana, nimekuwa mtu wa manung'uniko, sijasimama kwenye shauri lako. Ninakusihi Bwana Yesu, siku hii ya leo umesema neno lako, Haitakurudia bure, bali itayatimiliza yale makusudi yake. Baba, lile kusudi ulilonikusudia kwenye semina hii, ninaomba Bwana likapate kutimia, likapate kutokea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, umenipa nafasi ya kuwa msaidizi, nimeshindwa kusaidia, na mimi e Bwana nimekuwa kama Eva ambaye alifanya ambayo si mapenzi yako. Mungu mwaminifu, nakuja mbele zako, ninakusihi Bwana, kila aina ya vita niliyo nayo ambayo chanzo chake ni mimi mwenyewe kuto kusimama kwenye nafasi yangu kisawasawa, ninakusihi Bwana Yesu unisamehe, ninakutakasia hiyo vita sawasawa na neno lako, maana umesema nitubu na kurejea, nitubu na kurejea, ili dhambi zangu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwangu kwa kuwapo kwako Bwana. Ee Bwana Yesu, ninakutamani wewe, karibu ndani yangu, karibu kwenye familia yangu na mahali ulikoniweka kwenye huu mtaa, ili kuzalie matunda yale yatakayokaa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, watoto uliotupa hatukuzalia jehanamu. Kuna yaliyopita yakashika watoto wetu kwa sababu hatukusimama kufundisha watoto wetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ee Mungu Baba, ulimwambia sawa sana kitabu cha Timotheo, Paulo anamwambia Timotheo anajua anayo imani ile iliyokuwa kwa bibi yake ambayo ilikuwa kwa mama yake, Tunakomboa fahamu za watoto wetu, watoto wa Tanzania tunawaleta mikononi mwako, na fahamu zao zikatiwe nuru. Tunaondoa kila kilichoshikilia fahamu zao na mioyo yao ikatiwe nuru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sawasawa na neno lako, maana umesema macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Baba, tunaomba nuru yako ikaangazie watoto wetu, iangazie watoto wetu ili wapate kuwa salama katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, kwa utukufu wa jina lako. Mungu Baba, tunakuja mbele zako, tunaomba kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya ndoa zetu, kwa ajili ya waume zetu, kwa ajili ya jamaa zetu. Ee Mungu Baba, tunakuja kwako, umetuweka kama walinzi na wasaidizi na wajenzi na waombolezaji wa kulea na kufundisha. Ee Mungu Baba, na ukaachilia mbegu ya kuzaa ndani mwetu. Mungu wa rehema, tunakuja kwako tukiwa tumebeba familia zetu, na zaidi ya yote tunawaleta wanaume uliowaweka wawe vichwa vya familia. Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaomba toba mahali ambapo sisi wanawake uliotuweka kama wasaidizi hatukusimama kwenye ile nafasi, tukapindisha shauri lako ndani mwa wanaume. Ee Bwana Yesu, tunawasogeza kwako, tunaomba toba kwa ajili yao. Fungua fahamu zao, fungua akili zao, fungua nafsi zao. Mahali popote wameshikiliwa, wamekamatwa, wameibiwa, wamewindwa, tunawatoa huko kwa jina la Yesu, tunawarejesha kwenye mikono yako sawasawa na Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Baba, mikononi mwako tunawaweka, ukawasaidie na neno lako lipate kuwachunga, likawape urithi pamoja na watakatifu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wasaidie. Amani yako Mungu iwepo kwenye nyumba zetu. Baba, ukaturejeshee tena furaha ya wokovu, ukatubariki na kutuzidisha sana, tukauone wema wako na uaminifu wako. Bariki mabinti zetu Bwana Yesu, wape neema ya kusimama katika wokovu, ili Mungu kawaletee kilicho chema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu mtakatifu, Baba mwema, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Usituache Roho Mtakatifu, usituache wala usitupungukie, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Mwana Kondoo. Kila kilichobadilishwa kwenye maisha ya kwetu kikarejeshwe tena, kikarejeshwe tena, kikarejeshwe tena. Umesema watu hawa ni watu walioibiwa. Kila kilichokuwa kimeibiwa kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye ndoa, mahali hapa kanisani, kila kilichoibiwa kwenye vikundi vyetu, kila kilichoibiwa kikarejeshwe, kwa sababu Bwana tumejua yatupasayo. Baba, tupe neema ya kusimamia shauri la kwako, ili kazi yako ikapate kutokea. Sisi umetuweka kama wakamilishaji, umetuweka Mungu ili mambo ya mapenzi yako yapate kutokea na shauri lako likathibitike katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunawarudisha wamama wote, tunawavuta katika upendo wako, wasimame, turudi kwenye nafasi ili kazi ya injili ipate kutendeka. Tusimamishe kama wale wanawake waliokutumikia kwa fedha zao na mali zao, ile wito mkuu uliotuitia, tusiwe kama yule Eva uliyemuuliza ni nini hiki ulichokifanya. Yamkini na sisi tumetoka, ukitutazama unatuuliza ni mambo gani tumefanya. Baba, tusaidie kurejea tena, tusaidie kurudi kwenye shauri lako, tusaidie kukuzalia matunda yatakayokaa, maana tunajua wakati ndio huu na majira ndio haya ambayo unarudi Yesu. Haleluya. Naomba kwa dakika mbili tamka neno kwa ajili ya nchi yetu. Mungu ametupa kuzaliwa Tanzania. Amen. Kitu chochote unachokifanya ili kifanikiwe, lazima nchi yetu iwe na amani. Aliwaambia wana wa Israeli, nawatakia amani ule mji ambao umefanywa wao watu waliokuwa watumwa. Katika amani ya mji na wao watapata amani. Katika amani ya nchi yetu na sisi tutapata amani. Katika amani ya mtaa.